Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Am taking it. Yani tena, yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii, na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na ukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo wa kukugusa vikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alichofanya Diva. Kwa hiyo this is more than hii sio msaada, hii ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote. So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mimi nimetumika kama daraja tu au Diva ametumika kama njia, lakini hii ni riski yake. Mwenyezi Mungu alimwandikia siku kama ya jana huyu apate gari, na ndio hii ameipata. So alhamdulillah.
Okay. Zuchu umekuwa uko sensitive sana kwa wanawake inapotokea kwenye matatizo kama haya.
Yeah.
Je, at the time ulipokuwa unatoka kuna vitu ambavyo ulikuwa unapitia ambavyo ukasema okay, let me just do this.
Kwa bahati nzuri mimi naweza kusema ukiachia uvumilivu tu wa kukaa miaka 4 kwenye lebo sijatolewa, hakuna kitu kingine chochote cha unyanyasaji nilichowahi kupitia. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila njia ya msanii aliyotoka unamuona watu wana story ngumu sana nyuma yao. Kwa hiyo kwa mimi kuwa tu nilisubiri tu muda wangu ulipofika nikatolewa, hata kama nilisubiri kwa muda mrefu, mimi naona hiyo ni njia rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naguswa kwa wanawake kwa sababu najua kama ningekuwa nimewekwa kwenye hiyo position na kipaji au labda kwa circumstances zozote tu za unyanyasaji ingenitocha na ingenikera. Kwa hiyo ndo maana navaa vile viatu kutokana tu na yule mwenzangu kwamba unawaza tu hivi ingekuwa mimi ingekuweje?
Okay.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo case kama ya Anjella unawaza tu da, nilikuwa na label sasa hivi sina. Mziki ni mgumu. Wewe usione watu wanaripuka tu wanaimba imba ovyo. It's not easy kubook a show na kupata kipato chako. Unaweza ukasikia tu msanii anajitamba, oh mimi nalipwa milioni 15, milioni 15 ya promoter. Sio rahisi hivyo kutoka. You have to be really trusted. Kwa ukiwa katikati ya njia yako kama Anjella alikuwa katikati ya njia yake akawa distracted akarudi nyuma, it is very hard to be in her position na bado kuwa healthy hivyo. Mnavyomuona, mimi nadhani ameshapitia a lot of sleepless nights, ameshalia sana kwa kukata tamaa. Kwa ukiwaza tu, da, mimi hapa nategemea kipaji changu hiki. Itokee leo lebo yangu hainitaki, gari haipo tena, maisha yamerudi nyuma, na mimi pengine nategemewa kwetu. On top of that, siko vizuri kwenye afya. Just think of that. Hata kama sio mwanamke, just as a normal human being. Uongo Diva? Ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kuguswa kwa sababu tu wewe ni mwanadamu, na sio kwa sababu ni mwanamke, ni mwanadamu tu. Leo hapa tusikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa anasimama hapa healthy, kafukuzwa kazi, kapokonywa gari, hana mguu wake unamuuma.
Okay.
Si, yani hivyo vitu vyote tunaona, mimi ninategemea kipaji leo hii nifikie kwenye situation hiyo.
Yeah.
Wallahi itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaguswa kutokana na vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Na wengine wamejiuliza hukujifikiria, yani it was just like that.
Kwanza najua ile huwezi amini, yani ile mimi mwenyewe siwezi hata kuielezea kwa sababu I was caught by surprise and I was like, okay. So nilijua labda wametoka pembeni wanajaribu kuni please, and unajua unapoiwaza shida ya mwenzako unatakiwa iwaze huyu mtu hajawahi kunipigia simu kunililia shida yake yote hata 5,000. Leo kashikwa na nini mpaka kanipigia tena live bila kuogopa kuniambia bwana mimi nimekwama hapa. Alafu just think about it, afu wewe unakataa. Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe nimekuweka kwenye position ambayo una uwezo wa kutoa hicho kitu.
Okay.
So I think me I judged it that way kwamba wanasema mtu akikufuata akakuambia kitu fulani kwa sababu anaamini wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kusaidia. Na kama umeaminiwa ni vizuri pia kujiaminisha. Umenielewa? Yaani wewe leo hapa mtu anakuja, dada, unavyoniona hapa sijala toka asubuhi, na unajua kabisa mfukoni una 10,000. Ukitoa 5,000 unabakia na 5,000, 6,000, unashindwa kumpa 2,500 akalezege. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anatoka kwenye position na anatupa na Anatupa nafasi kama hizi ili tugusane, ili aendelee pia kutuongezea na sisi kwa baraka zake.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Inawezekana laiti tukirudisha siku nyuma, labda Anjella angekuwa hajatoka, labda Konde Gang asingepata hii gari. Katoka Konde Gang sasa hivi Zuchu, familia njoo chukue gari tukutane sherehe.
Ah, pengine angelikuwepo Konde Gang angekuwa nayo zaidi ya hii. Kwa hiyo yote hayo yana work kwenye favor ya Mwenyezi Mungu tu. Leo tu kwa sababu hayuko ndio maana amepata hii. Pengine angekuwepo kule, kazi zake zingeendelea kusogea, angekuwa na kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo wala tusiweke zile kwamba ingelikuwaje, haijakuwa ndo sasa hivi limekuwa, lakini pengine angelikuwa huko angekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hapo, kwa sababu pale alikuwa anaonekana zaidi, pale alikuwa na watu wakubwa zaidi, pengine pale alikuwa na timu, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo pengine angekuwa kwenye nafasi ya kupata bora hata zaidi ya hii, hawezi jua.
Yeah. Okay.
Kwa sababu usiku huo ulikuwa na Simba ubavuni, akaitikia nayo kwenye simu, inawezekana mkazungumza mengi, labda hatia wino signing pengine WCB Wasafi Anjella huyo.
Ilikuwa na ungurumo.
Eh?
Ha?
Sijaelewa hapo, umemaanisha nini?
Namaanisha kuhusu Anjella kuwa WCB, si ndio?
Pengine labda katika maongezi ambayo umeongea na Simba labda yes, yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Uzuri hapa mimi sio, yani unavyoona mimi I work as an artist kwenye lebo yetu. Yani hakuna favor zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi. Ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand? Na mimi pale niko msichana peke yangu. Akiongezeka mtu Anjella, akiongezeka mtu mwingine, ndo familia inazidi kukua, ndo vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, ametutoa, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava. Kwa hashindwi kumrebrand Anjella, kwa kamtoa D-Voice kweli.
Kamtoa D-Voice, asije akasema hatujamtaja.
Kwa hiyo tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapo.
Sawa sawa.
Zura, hapo hapo nataka la kumalizia,
Kumalizia.
Umezungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini uko na wewe, hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho.
Yeah. Ah, kweli umenikumbusha. Unajua dada Lina amekaa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sije nikatoa siri za lebo bure, ila najua ana project yake. Kwa hiyo she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo. Namheshimu, anaijua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke.
Iweke sawa.
Sawa sawa. Na.